Hii ni Mtoro TV.
Usahihi ulivyo yaumu Arafa, saumu yaumu Arafa haihusiani na ukufu Arafa, haihusiani. Yani kufunga siku ya Arafa hakunasibishwi na watu kusimama sehemu iitwayo Arafa kule Maka, hakuhusishwi kisheria. Iliyopo ni saumu yaumu Arafa inahusishwa na tarehe 9 ya Dhulhijja ambayo ni siku tukufu mno, siku tukufu mno, siku ambayo Allah tabaraka wa taala alichukua ahadi, alifanya utambulisho kwa viumbe wake yaumu Arafa. Kwa hiyo sisi hapa na Saudia mashehe tumepitana zaidi ya digrii 20. Kwa hiyo isiyo hoja hii kwamba sisi hapa na Saudia mbona masaa ndiyo masaa sawa, kama ilivyokuwa sisi hapa na Kigoma masaa sawa, lakini machomozo yetu kwa maana masaa ya jua yako tofauti, waheshimiwa. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi alima ma kana wa alima ma yakun wa alima ma sayakun wa alima ma lam yakun law kana kaifa kana yakun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala ruh sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil qubur wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, thumma amma ba'd. Ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa ta'ala. Yaqulu azza wa jalla ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furkana wa yukaffir ankum sayiatikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyyul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna minash shahidina wash-shakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwani fillah, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini pia kuzipeleka rehema zetu kwa mtume wetu, mualimu wetu, bwana wetu Nabii Muhammadun salawatu rabbi wa salamu alayhi. Kama ada, sina budi kuhusia nafsi yangu lakini pia nafsi zenu kwa kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kwa maana kufanya yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameamrisha kwa ajili yake na kuyaacha yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza kwa ajili yake. Huu ndio cha Mungu, na anayefanya hivi aelewe kwamba amefuzu fi dunia wal akhirah. Allah atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao waliofuzu fi dunia wal akhirah. Ndugu zangu Waislamu, al-yawm, siku ya leo ni yaumun adhimi, leo ni siku tukufu, bimaana yaumu arafatan, leo ni siku ya Arafa. Hutuba yetu leo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala tutaelezea asli ya Eidun Nahri, asili yake ni nini haswa na fadhila zake ni nini haswa, na huku kuchinja huku kuna fadhila gani haswa. Mashekhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku kama ya leo alipoanza kuainisha utambulisho wake kwa viumbe wake, kwa maana alipofanya taarifu kwa viumbe wake, alipozikusanya roho zote za majini, roho za binadamu, roho za viumbe wote wale akawakusanya. Alipowakusanya bimaana kabla ya kuumbwa Adam, akawaambia alastu birabbikum, hivi mimi si Mola wenu nyie? Qalu bala anta rabbuna, anta rabbuna. Viumbe vile baada ya kupewa mtihani na Allah tabaraka wa taala vikakiri, vikasema kwamba wewe ni Mola wetu, wewe ni Mola wetu. Bimaana Viumbe vile viliweza kukiri na kumwamini Allah tabaraka wa taala. Hii ilikuwa ni yaumu Arafa, kama Abdullah bin Abbas anaposimulia kule kwa maandishi ya al-Imamu Ahmad fi musnadihi, lakini pia An-Nasai fi al-Kubra na Hakim hadithi akasahihisha, Al-Haythami fi Majma'i Zawaidi akasema wa rijaluhu rijalu sahihi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna Allaha tabaraka wa taala akhadha al-mi'thaka ala dhahri Adama bin'amana yauma Arafa. Imekuja hivyo. Allah tabaraka wa taala alichukua ahadi. Ahadi hii alichukua kwa viumbe wake. Aliweka ahadi hii kwamba abudiwe yeye ndiyo Mola pekee, hakuna Mola zaidi ya yeye. Ahadi hii alipoiweka ala dhahri Adam, juu ya mgongo Adam, kwa maana kabla Adam hajaumbwa huu ulimwengu wa roho, alikusanya roho zote zile. Alipozikusanya zile roho, ilikuwa ni katika wangwa ambao uitwao Neamana. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ilikuwa ni yaumu Arafa. Hii ndiyo siku ambayo Allah tabaraka wa taala alifanya utambulisho, na hii ndiyo siku yenye fadhila kuliko siku zote kwa mchana, ikifuatiwa na yaumun nahari, bimaana yaumul Eid al-Adha. Lakini pia twafahamu kwamba usiku mtukufu ni usiku ule wenye cheo, tuambiwe 27, 25, 20, bimaana usiku wenye wa heshima, na ukifuatiwa na usiku wa nisfi min Shaabana. Sheria yatueleza hivyo. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala alichukua ahadi na viumbe yauma Arafa. Walipomjua Mola wao ni mmoja, baada ya hapo utaratibu wa uumbaji ukaendelea, ikawa ni furaha sasa Adam kuumbwa. Ikaweza kusadifu siku hii, bimaana hii siku ni siku ya Dhulhijja 9, tarehe 9 ya Dhulhijja, ikasadifu kwa Ibrahimu alayhi salam, yaumu tarwiya kaota, yaumu Arafa akajua kwamba ndoto ya kumchinja mwanawe ni amri. Yaumu nahari akamchinja mwanawe, bimaana akazimia kumchinja mwanawe. Allah tabaraka wa taala asema wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa Ismail kwa kichinjo kitukufu. Ashurahu wanena kwamba ni kondoo kutoka peponi. Kondoo ndiye aliyeshushwa kutoka peponi, akaja kwa Ibrahim, akaondolewa Ismail, akachinjwa kondoo. Sheria ni Ibrahim amchinje mwanawe, na wanaofuata suna hii nao pia walikuwa wachinje watoto wao, lakini Allah tabaraka wa taala akamtolea kafara au akamkomboa kwa yule kondoo. Hii ndiyo twaambiwa kwamba ni yaumun nahari, siku ya kuchinja. Yaumu Arafa kujua ni hukumu. Yaumu Arafa Allah tabaraka wa taala anawatambulisha viumbe vyake kwamba mimi ndiye Mola. Kwa hiyo yaumu Arafa ni siku tukufu mno, ila ifahamike mashehe, kwa Allah tabaraka wa taala kabla hajachukua ahadi hii kwake kuna miezi 12. Katika miezi 12 hiyo minne mitukufu, tafahamu kwamba masiku yalikuwa yapo kabla Allah tabaraka wa taala hajaanza kutoa taarifu kwa waja wake au viumbe wake. Mashehe, siku hii ni siku yenye fadhila sana ya Yaum Arafa, na kesho ni siku ya Eid Yaumun Nahari. Siku mbili hizi ndiyo siku zenye fadhila mno. Twende haraka haraka tuonyeshe fadhila ya kuchinja mashehe. Ifahamike kwanza kwamba kuchinja ni ibada. Allah asemaje? Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mwambie Muhammad kwamba kuswali kwangu na kuchinja kwangu wa mahayaya na nini na uhai wangu wote huu na kufa kwangu kote huku Ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kwa maana ni ibada. Kwa hiyo kuchinja ni ibada. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa mujibu wa hadithi ambayo ameandika Al-Bazzaru, Abi Sa'id al-Khudri wakielezea, Al-Haythami hadithi ameipitisha, lakini pia Ibn Hajari na jamaa ya mahufadhu wameipitisha hadithi, ingawa ina maneno. Mtume sallallahu alayhi wasallama amwambia nana Fatima, ya Fatima, Fatima we kumi, simama simama ushuhudie kichinjo chako hichi ambacho nakuchinjia mimi. Asema kwani kila tone moja la damu linalomwagika katika ardhi, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anakusamehe madhambi yako ma qad salafa, yaliyotangulia. Yani kila tone moja la damu linalomwagika ardhini kwa mnyama unayemchinja kesho, elewa kwamba unafutiwa madhambi yako yaliyotangulia. Lakini pia masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, huku kuchinja huku kuna nini? Kwa nini tuchinje? Mtume akamwambia ni sunna ya baba yenu Adam. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaambia kwamba kila sha'r, kila unyoya mmoja katika ngozi ya yule mnyama, unyoya mmoja unafutiwa dhambi na unapewa thawabu. Riwaya nyingine unafutiwa madhambi 10, unapewa thawabu 10. Kila unyoya mmoja ambao upo katika yule mnyama. Kwa hiyo kuna fadhila kubwa mno mashehe katika siku hii. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala amwambia Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fasallil lirabbika wanhar, na umswalie Mola wako hii siku ya Idi ya kesho, wanhar, na umchinjie. Kwa hiyo imekuja sheria kutoka kwa Allah tabaraka wa taala hasa kwa Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Ingawa kule asli tumeona ni yauma Arafa, lakini pia Arafa ya Ibrahim na kuchinja kwa Ibrahim, Nabii Muhammad aambiwa aswali, baada ya kuswali amchinjie Mola wake. Ayuha nas, na usieni sana kumcha Allah tabaraka wa taala. Leo ni siku ya Arafa, kesho ni siku ya Idi. Itakuwa ni busara sana kwa Waislamu leo wafahamu kuna maneno yananenwa. Tunafunga yaumu Arafa kwa kufuata kisimamo maana ukufa Arafa. Yani fikra hii ipo Waislamu kwamba wanafunga hii yaumu Arafa, siku ambayo Allah tabaraka wa taala alifanya utambulisho kwa viumbe wake. Leo tuambiwa kwamba twafunga yaumu Arafa kwa kufuata wale wanaosimama kule, bimaana ukufa Arafa, sehemu inaitwa Arafa kule Maka. Hii fikra ipo, fikra ambayo leo kwa Muislamu wa kawaida mwenye taaluma ndogo huona kwamba kufunga kwake kwa kufuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ujiona kwamba amepotea na hayuko sahihi. Lakini usahihi ulivyo, yaumu Arafa, saumu yaumu Arafa haihusiani na ukufu Arafa, haihusiani. Yani kufunga siku ya Arafa hakunasibishwi na watu kusimama sehemu iitwayo Arafa kule Maka, hakuhusishwi kisheria. Iliyopo ni saumu yaumu Arafa inahusishwa na tarehe 9 ya Dhulhijja, ambayo ni siku tukufu mno, siku tukufu mno, siku ambayo Allah tabaraka wa taala alichukua ahadi, alifanya utambulisho kwa viumbe wake yaumu Arafa katika Wadi Naaman. Na tarehe hii hatuwezi kuipata ila kwa mwezi. Hii tarehe haipatikani ila kwa mwezi. Bimaana tarehe 9 ya Dhulhijja haipatikani isipokuwa kwa mwezi. Wanachuoni wa kisalafi, Mwenyezi Mungu awahifadhi na warhamu, kina Al-Albani, kina Al-Uthaymin, kina Ibn Baz na wengineo, jopo zaidi la al-ulama Zaidi ya 24 lilikaa miaka 20 iliyopita. Hawa ni wanawachuoni wa Kisaudia, sio wa Kishafiia hawa, la, wa Kisaudia. Walikaa hawa mkutano wao rasmi. Lipi lengo la mkutano wao? Mkutano wao walikaa ni kutaka kutoka na hoja sahihi zinazowathibitisha kwamba dunia ifunge siku moja, ifungue siku moja. Hili lilikuwa ndio lengo. Yani lengo la maulama hawa ni kutaka dalili sahihi ili watu duniani Waislamu wafunge siku moja, wafungue siku moja. Walikaa mkutano wao bwana, siku hazipungui 7. Walipokaa, walipotoka, wakaja na maneno yafuatayo. Maneno haya ndugu yangu Muislamu yachukue na wafanyie kazi. Wakasema hivi: fama yad'ihi alqailuna min wujubi ittihadi fi yaumi sawmin wal iftari mukhalifun lima jaa shari'an wa aqila. Haya maneno yao waliyasema. Walisema kwamba yale wanayoyadai wale wanaotaka dunia ifunge siku moja, wafungue siku moja, madai hayo yanaenda kinyume na dalili za kisheria na dalili za kiakili. Kwa maana ni maneno, ni hali ambayo inaenda kinyume na Qur'ani, inaenda kinyume na hadithi, inaenda kinyume na al-ijma'u, na inaenda kinyume na kiasi. Wakatoa dalili. Miongoni mwa dalili hizo ni hadithi ya Quraib kwamba ilikuwa ni hoja, lakini al-qiyasi wakasema kuna nchi ni asubuhi wanaswali alfajiri, nchi nyingine wanaswali swala ya dhuhuri, wakasema hivyo. Lakini pia wakasema kama ilivyokuwa magharibi, kuzama kwa jua, kwamba kila watu wana magharibi yao, na wakatoa aya inayosema Rabbul mashariq, Bwana wa mashariki nyingi. Ina maana kuna mashariki nyingi, wale jua linazama time kadhaa, hawa time kadhaa, time kadhaa. Wakakata na kauli hiyo kwamba haiwezekani. Lakini cha ajabu zaidi, waliwataka Waislamu wafunge na kufungua kwa mujibu wa muonekano wa mwezi sehemu zao husika. Hawa ni wanachuoni wa kisalafi, na hii ndio kaulu rajihi, na hii ndio kauli ambayo ina hadithi na aya pamoja na viasi vinavyoeleweka vyema mashekhe. Kwa hiyo ifahamike kwamba tunaofunga leo yaumu Arafa, tunafunga kwamba mwezi kwetu umetoka nyuma na Saudia. Saudia wameona mbele. Labda itakuja swali mashekhe kwamba lakini sisi hapa na Saudia mbona hamna tofauti yoyote ya masaa? Swali zima mashekhe hili, yani sisi hapa na Saudia saa 2 ya kwetu Bongo na saa 2 ya Saudia ni ile ile tu. Sasa yawaje tena siku nzima watu wanapitana? Jamani, kinachoelezwa hapa ni machomozo ya mwezi na masaa ya jua. Watu wa falaki ambao ni wataalamu zaidi wameainisha maswala, wakasema kwamba ili nchi na nchi ziwe tofauti matlai yake, kwa maana sehemu na sehemu, kila sehemu itumie machomozo yake ya mwezi na sehemu itumie machomozo yake ya mwezi, yani kwamba kuwe tofauti. Ili kuwe tofauti ni wapitane digrii 8, kwa maana longitude na latitude wapitane, na digrii kwenda digrii dakika 4. 4 mara 8 ni 32. Kwa maana sehemu na sehemu iwe kila sehemu inakuwa na machomozo yake ya mwezi, basi zipitane zaidi ya dakika 32 za jua. Na zikoje hizo? Leo sisi hapa Dar es Salaam na Kigoma ni nchi moja, lakini dakika za jua tuko tofauti, twapitana zaidi dakika 20 mpaka dakika 18 kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Huku jua lishazama, Kigoma bado jua linaendelea kuwaka. Kwa hiyo watu wa falaki wasema utaratibu wa kupitana digrii 8 za matlai ndio zinapelekea kila nchi kuweza kufunga kinamna yake. Kwa hiyo sisi hapa na Saudia mashehe Tumepitana zaidi ya digrii 20. Kwa hiyo isiyo hoja hii kwamba sisi hapa na Saudia mbona masaa ndiyo masaa sawa, kama ilivyokuwa sisi hapa na Kigoma masaa sawa, lakini machomozo yetu kwa maana masaa ya jua yako tofauti, waheshimiwa. Hii ni jambo ambalo kila Muislamu ana haki alifahamu na aelewe kwamba kufunga leo yaumu Arafa, wewe kwa Allah tabaraka wa taala una fadhila kubwa mno. Na hii maulama watuonyesha kwamba huko nyuma ilikuwapo ikhtilafu baina ya miji na miji, kwamba hawa wanafunga leo, hawa wanafunga kesho, na ni sunna hivyo. Yani mji huu kufunga leo, mji mwingine kufunga kesho ndiyo sunna. Lakini mji mmoja watu wakiitalifiana, hawa wamefunga, hawa hawakufunga, hii siyo sunna, ni bid'a, ni kwenda kinyume na sheria mashehe. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibika wa nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma radha an khulafai rashidin minhum sayyidina Abi Bakr Siddiq wa ala zaid al-awabi an-natiq bis-sawabi amir al-mu'minin sayyidina Umar bin Khattab wa ala jami al-Quran amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa ala sadillahi al-ghalibi imam al-mashariq wal magharib amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib.
Hii ni Mtoro TV.